Mwiko na mtoto wa 34 na waseza huku asogea hapa. Sogea. Sawa, ni wawili. Huko na wangapi?
Wa 16 ans wa kwanza.
Na wewe?
Mi garçon wa kwanza iko na 16 ans.
Na wewe?
Mi wa kwanza iko na 34 ans.
Mimi naona wa 34 mimi naona mie atakuwa maskini maisha yake yote. Niko na kazi gani ule?
Hana kazi.
Mbo, nyimbo tumrudie juu nishapata huyu. Roho Mtakatifu asante. Atakuwa anafanya kazi mu mabiro. Atakuwa anafanya kazi mu mabiro, me hatakuwa anapokea na hata afanye nini hatakuwa anapata kitu. Me atakuwa anaenda mkazi. Unasikia mimi nasema?
Mimi nasikia.
Atakuwa anafanya nini?
Atakuwa naingia mbiro me hatapata pesa.
Na atakuwa anaenda
Atakuwa naenda mkazi me hatapata pesa.
njoo sasa ishakuwa.
Ndio.
Sasa ile kitu waliharibisha mtumbo yako siku za ule mtoto. Waliharibisha mtumbo yako siku za mtoto. Walikuletea chakula, walikuwa kama mama watatu. Unakumbuka ile siku za unaweza kumbuka siku za mtoto?
Ndio.
Uliona mama watatu wanakuletea chakula.
Ndio.
Nani nani?
Ni banduku.
Walikuwa mama watatu.
Ndio.
Sema majina.
Kulikuwa shangazi yangu na kulikuwa bibi ya myombangu na mamangu mloko.
Basi ni majina ile. Menjo ile shangazi yangu mamangu nini nini. Kisha wale mama watatu waleta chakula. Sasa waleta chakula. Kisha mtoto akanyonya laana za wale. Mungali mzuri na wale mama.
Hapana.
Mshakorogana.
Ndio.
Wote watatu.
Ndio, bote.
Mtoto alikuwa na etwale mnjo mwenye mtoto alipasha kuwa na kubeba, walipasha julikana sana mwaibu kavu jua ule mtoto. Ni mtoto yuko na upendo sana na wewe. Ha?
Ndio, ananipenda sana.
Mehana mwae. Ha?
Ndio.
Ule mtoto mlimwengu wa giza walionaka ule mtoto alibeba etwale yako yote ya pesa. Jusa niko nasema hii maneno mimi niko naona utajiri. Ulisalana na mtoto unakuwa na franka. Mako mlikuwa kama mwae.
Ndio.
Mimi nasema bongo.
Ndio.
Mimi nasema bongo.
Hapana, useme bongo, ni kweli.
Ile mwae ile mtoto alizaliwa na ile mwae ilikuwa na nyota ya pesa. Mfalme wa giza wakamcheza, wakaenda na haribisha nyota yake. Ama mimi naona mtu anavala makanzu sasa kwa samba samba. Njoo ule.
Ndio, ni maître avocat.
Ule njoo mwenyewe niko nasema. Bale watoto bakamupa chakula kiingia mtumbu, ukaanza mnyonyesha bulozi walitia mtumbu yako. Bon, isha pita 34 jo nisema.
Mm.
Ushaniambia miaka mtoto wako.
Hapana.
Nani kama unaweza kumbuka, mimi niko mlimwengu wa roho, Roho Mtakatifu ndio kuniambia. Mlimwengu wa roho kiingia unasema mbona kani nikapeti 34 kalikuwa siku vile. Nikasema Yesu ni yule jana leo na hata milele. Sasa mimi niko naongea maneno, niko naongea mlimwengu wa giza, wa giza inanisikia na ulimwengu wa nuru inafanya nini? Inanisikia. Mungu ananibeba ananitia mfalme wa giza, mimi naanza verify. Parce que Yesu ndio chef kule. Yeye aliumba mbingu na nchi na vile viko chini ya nchi. Ndio mimi naona ile reunion. Mimi naona ile reunion mu miaka iliyopita 34. Mimi naona jua nini? Juu Roho Mtakatifu alikuwaka. Roho Mtakatifu alikuwa nini? Toa sauti, alikuwa nini? Alikuwaka. Mimi sikukuwaka, mimi mwenyewe asema Roho Mtakatifu ndani yangu ndio alikuwaka. Kama unaweza wewe kumbuka, Roho Mtakatifu ananiambia sinye ilikuwaka, balikuwa anakupatia sinye mbingu sasa. Zilikuwa anampa sinye kwamba mtoto asiendelee kunyonya. Mtoto kila kunyonya yake alipasha kuwa analia sana na maziwa iko aluma huyu mama. Kama unaweza kumbuka.
Ndio, ni vile.
Ni vile ni sinya kuonesha usiendelee patia mtoto hivi.
Mm.
Ya mikono vizuri. Huko Natasha angalia Yesu, jua nipe vya mingi, shetani anamwambia hapana, hapana. Wewe unaweza fahamu vile.
Alikuwa anakupatia sinye mbinguni. Walikuwa kupatia sinye mbinguni, haukuwa naelewa. Nani? Kwa watu walikutabiriaka na walikuwa nakwambia wewe ni mjakazi wa Mungu, nyota yako itarudi, usiogope. Njoo na mimi Mungu ananiambia nikwambie ile nyota ya ule mtoto bali wa mchakula ya matiti mule maziwa balikuwa kupatia sinyale mais tellement wewe uko na haujue vile vile sana. Mais mimi naona saa ulikuwa Katoliki. Ulikuwa Katoliki ile makati?
Ndio, ndio, ndio.
Ha? Ndio. Alikuwa Katoliki ile makati. Mais biko nakupatia sinyale mais hau nani? Hausemi, haujue. Kama usipatie mtoto matiti balishe cheza. Bakutafuta kanisa taifunga, mimi sihangaiki. Mwenye anisemeshe peka taifungule. Kama nani alikia sema mumie juu afunge kanisa, okay, mapenzi yake fanya nini? Basi niko na problem ndeza jibania sitasema basifunge kanisa kisha wanafunga na problem nyingine. Eh? Wanaweza funga juu ya taxi au wanafunga juu wanakusingizia au wanakukania tu uko na tapaji notice. Na ule Yo Roho Mtakatifu asante. Yo Roho Mtakatifu asante. Mungu yuko ananiambia hivi. Utatafuta chakula. Hori. Depuis zalako ule mtoto. Ndio siku mwako wewe na bwanako vikanza, kama unaweza kumbuka. Depuis zalako ule mtoto na wewe na bwanako vikanza cheza.
Ndio.
Ukumbuke tu bien.
Ndio.
Ndio vile mlikuwa bien avant.
Ava.
Très bien. Après kuzala mtoto vikaanza cheza parce que shetani akishagusa kitu yako moyo. Hawezi kuachana na yule bwana. Hawezi kuachana ile franga. Hata kama balimtuma mtoto. Akiona na franga ziko anaziharibisha. Akiona na sura iko anaharibisha. Akiona kila kitu iko mule yenyewe inaonekana sana fika. Kazi yake ni kuharibisha kila kitu. Na ukienda na mlozi mwenyewe alimtuma pepo anaweza kwa mali aliharibisha Yesu kutuma sio no. Kazi yangu ni kuharibisha kila kitu. Napo nyumba niliharibisha tumbo ulisema, mimi niliharibisha pia na mtoto wake nimekuta mule naye hata olewaka. Nikaribisha na franga za nilikuta mule nikazipasula pasula. Nikaribisha, nikaribisha, nikaribisha. Mama aliniambia ukamate chakula. Chakula yeyote. Hata siko me hivi biko bananipatia vyako. Balisha vitengeneza deja ile chakula. Bataitumikisha mu chakula utakuwa. Kwa norme ya mji wake mlimwengu wa roho. Bakitengeneza machakula ya mapepo mlimwengu wa giza. Batatumikisha chakula ya mudunia, wanaambia tu ule mfumo au ule mlozi enda uza tubitika ni bitika mpatie. Unasikia? Na mlimwengu wa giza washafa chakula ile kitika, mapepo zinangosa unauza kitika zinaingia mkitika. Unasikia? Sasa Mungu naye yuko ananiambia huyu mama atauza chakula ni chakula kama ni bitika kana avoka au chakula mtoto wake anapendaka. Eh? Mtampatia franga zai. Njoo ana franga, njoo Mungu anyambie. Uko na franga? Pana microphone wewe.
Sina frank.
Hauna franga? Sawa, mtampatie kwanza mama 10,000 francs. Fambi, kwa msee yoko mtoto wake. Yule ameenda vikula hapo. Juu chakula biko niambia mtoto wake anakulaka. Yanapendaka. Ni vya bei bei. Mungu kama vya kukalanga kalanga. Njoo Mungu anyambie, unasikia mimi nasema? Anijibie kwa microphone. Eh?
Ndio anapendaka.
Njoo napenda vya kukalanga kalanga.
Ndio.
Nini na nini?
Anapenda frite, nyama ya kukausha, samaki, mizuzu.
Frite na nyama kukauka. Samaki ya kukalanga. Mizuzu, unasikia? Njoo Mungu yuko ananiambia mimi siko wanake au siko bibi yake juu anapendaka Roho Mtakatifu anajua hata chakula yenyewe unapendaka, akupatie chakula unapendaka. Pokea chakula mnapendaka katika jina la Yesu. Kule juu mpokee chakula mnapendaka. Sema I receive. Hola bashete keribole shete tete. Nilitawa sema mavitika, Mungu ananiambia hii inatosha hii. Hii ni ngapi? Mulete mwingine. Ingine hii. Ingine 5000 hii. Ingine. Juu hii baraka naona inaenda mwako. $5 hii. Ingine. Ehe. Na bini na bini. Ingine hii Mungu akubariki. Leta ile ingine huku mama. Mama afadhali kisi unatoa sadaka na ukuyo huku mbele. Afadhali jinsi huyu mama anatoa sadaka. Ndio maana sadaka. Unaweza jitia nilikuwa Simoni huyu. Afadhali jinsi unatoa sadaka na usogee huku mbele. Roho Mtakatifu asante.
Hii ni chakula utauza. Utapiga mwenyewe hapa.
Ndio.
Utampelekea kule na huko naona.
Ndio.
Usisubiri.
Ndio.
Asiwache uende. Maybe kwa niambia mtapigana mama na bibi yake. Mko naelewana na bibi yake? Mnaelewana na bibi yake?
Bibi yake? Mbo haiko sana.
Haiko sana. Maana utangua sana, unajua sasa ishafika mnyumba. Unambebea chakula.
Ndio.
Sana unambebea chakula unaikala pale kwa meza. Unangoja kule. Akikula tu toni mwa kimeza. Hata utangoa malizi. Na unaona bie gisa na meza na anakula ingine.
Ndio.
Unasema kwa heri basi njoo nilikuwa na vile unaenda.
Asante.
Malaika wanangoya upige chakula, baingia amo.
Ndio.
Ba deliver mtoto wako sasa anamaliza kule chakula. Utahesabia. Utahesabia. Semene ya kwanza, semene ya pili, semene ya tatu. Atakwambia kuna makuta mfuko.
Amen, amen. Amen, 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 amen.
Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Huh? Asema Bwana wa majeshi, amen.
Amen, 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 amen. Haleluya. Mungu anavizedi, anaweza yote. Ninamshukuru Mungu sana kwa ile unabii alipatia mtoto. Kweli mtoto alikuwa amefungwa kabisa. Na nilifanya gisi aliniambia kweli, na nilienda kwa mtoto nikakuta kuna kwa changement, anaanza gusa pesa. Mungu anavizedi, anaweza yote.
Nilimwambia ka moya mbili tatu. Deni deux semaines, 2 mois au 2 semaines. 2 semaines. 3 semaines. Kumbi inafaa tu 3 jours.